Hatumkubali.
Hata kama amefufuka.
Hata kama amefuka, tumemwambia ajenge bana. Ah, usinjani na wewe bana.
Maana sio mimi yake. Na kweli sio
Tunaripoti hapa katika kata hii ya Kiutu iliyopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo hali ya sitofahamu imeibuka kwa wananchi wa eneo hili baada ya kutokea kwa taharuki kwa mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Robert Malaiki Lukumai ambaye inaelezwa kwamba alifariki Mei 31, 2024, lakini hii leo watu mbalimbali wamekuwa na taharuki baada ya kudai kwamba wamemuona akiwa yupo barabarani. Wananchi wa eneo hili wamefika katika eneo hili la kaburi ambapo napozungumzia kutaka kupata uhalisia au kupata ushahidi, je, yule ambaye walimzika ni yeye ambaye ameonekana leo au la. Lakini kwa mujibu wa baba mdogo wa marehemu ambaye tumezungumza naye amesema kwamba ni kweli ambaye ameonekana leo ndiye ambaye alifariki Mei 31, 2024, na anasema kwamba kulikuwa kuna ugomvi wa shamba ambao ulitokea. Lakini kwa mujibu wa mtu huyo ambaye anadai kwamba alifariki alafu baadaye akafufuka, alipohojiwa alisema kwamba ni kweli amerudi, ila anachokipambania ni shamba lake ambalo mwanzo lilikuwa na mgogoro. Sasa
Ibrahim nimekuambia sasa mimi naitwa Ibrahim Matayo. Mtoto.
ni mtoto wako,
Kwa kweli hiyo sehemu moja sina. Kumbukumbu imenitoka ba next time. Maana tulimzika mimi mwenyewe nipeleka nani msalaba akazikwa.
Mliangalia mwili,
Mwangalia mwili pale nyumbani na heshima za mwisho tuwatoa.
alikuwa ni yeye, lakini alifariki mwaka gani?
Ni sijajua sasa maana yake nimepita kama wiki mbili au mwezi moja na nusu.
Mwezi mmoja na
Mimi nashangaa nimekuja kumkuta yuko hai. Nimekuja kushangaa kwenu yuko hai. Mimi nimekuta ni kitu nimeshangaa sana. Nasema jambo.
umezungumza naye,
Nimeongea naye, mbona nimeongea naye, nimesalimia naye nikamkumbatia.
inaweza ikawa ni mambo ya kishirikina.
Nafikiri sio inawezekana, inaweza ni iko ni original kabisa.
Kuna taarifa kwamba alipoulizwa nini kimekuleta, alisema kwamba amefuata shamba.
Shamba hivi. Moja nikwambie samahani. Shamba hiyo kama hajengi anaambiwa na watu ujenga lakini kuuza hatuuzi. Kwenda kwambia.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mgogoro kwamba kabla hajafariki alikuwa anataka kuuza shamba, mkamnyima.
Tukamnyima.
Shamba la nani?
Ya kaka yetu mkubwa.
Ikatokea nini?
Sasa si ndio tukamnyima asiuze. Sijajua mimi alipoleka nikamzika. Hapo sasa utakapokaa boma ndio nitajua kama iko open kweli, lakini kuuza hatuuzi.
Mtakubali kaa naye kwenye kikao kwa maana ya kwamba mjadiliane tena kwamba yeye aseme atauza, nyinyi mtamkubalia hata kama amefufuka?
Hatumkubali. Hata kama amefuka tumemwambia ajenge bana. Ah, usinjani na wewe bana. Ajenge sio kuuza. Je, baadaye mtoto mwingine akimzaa mtoto atajenga wapi?
Kwa hiyo unadhani kwamba mgogoro wa shamba ndio umepelekea kafufuka?
Sijajua mimi.
Naitwa Rafael Ongidu Molel. Hawa ni Lukumai, lakini walikooa wameoa boma ambaye mimi ni mzee wa ukoo. Alisi huyu kijana amefariki Jumapili ya tarehe 23, ndio watu walikwenda kanisani hapa. Ni kweli, lakini tusiamini miungu isiyo mingine, hakuna mtu kufufuka. Huyu kijana inatambulika kwamba walisema alikufa kwa ajali, lakini ajali aliyekufa naye nani aliyekwenda mochwari kuthibitisha kama ndio yule? Nafikiri mnielewe. Leo tukitaka serikali, na naomba waandishi wa habari, kama huyu kijana ni kweli amefufuka, basi watutumie madaktari na serikali kwenda kuangalia kama hakuna mtu kwenye kaburi lile. Ina maana boma la Tilito limemzika mtu ambaye sio wa kwao. Hiyo ndio wamemzika ambaye sio wa kwao, maana hawajaenda kuthibitisha. Na serikali iende ifukue kwamba kama kweli huyu kijana amekuja, kama jeneza limebaki wazi, basi amefuka kama Yesu. Tunamwambia there's no way. Ndio hawa sasa mimi nakwambia, lakini ukweli wa Mungu, naomba Ayo TV, naongea ukweli, wacheni kupotosha dunia na nchi.
Sasa wakati alipofariki ulishiriki kwenye mazishi yake?
Sijashiriki, Lakini baada ya haya nimeshiriki katika watu kwenda kanisani, lakini mazishi sijashiriki. Lakini baada ya kupata neno hili ambalo limezungumzwa sasa hivi, nilitafakari sana, kwa sababu binti huyu aliyemzaa huyu kijana ambaye anasema amefufuka, mimi ndio mzao ukoo wa boma hilo.
Tulimzika mtu na tukafanya na makande tulikula. Tulikula na chepe tukapiga. Ni msela tumemzika, ametolewa Ngarenaro na tukamleta Ngulelo akapelekwa Olgilai kuzikwa. Na tukaweka na mashada ya maua.
Wewe uliangalia mwili? Yaani wakati wa kuaga.
Tuliangalia.
Alikuwa ni yeye.
Ni yeye. Na nguo zake ndio hizo alizorudi nazo. Na mahindi pale kwa mzee ameotesha.
Mchungaji Luka Samuel Ritoine. Nilikuja chukuliwa nyumbani kwangu kwamba kafa, na nilikuja hapa mwili ulichukuliwa mochwari. Nilikuta mwili wameshauweka humu ndani. Kwa hiyo baadaye niliandaa ibada ya mazishi.
Ulifanikiwa kuona mwili kabla ya kuuzika?
Kabla ya kuzika lazima mwili ufunuliwe uso wake, ndipo tuangalie uso baadaye. Ni Robert aliyezikwa.
Ni yeye.
Ni yeye.
Sasa
zake ndio hawa wenyewe waliomchukua hospitali hawa.
Mnahisi mlizika nini kwenye kaburi?
Mimi siwezi nikaeleza kwamba nimezika nini, ila ninachojua tulizika mwili ambao ulionekana machoni. Yamkini siwezi nikajua hilo.
Kama huwezi kujua, ina maana kwamba kama mlimzika Robert siku tarehe 31 mwezi wa 5, leo hii ni tarehe 30 mwezi wa 6, mwezi umepita, mmemuona tena, ni kwamba amefufuka?
Sina kabadi, nimemwona, nimekwenda mpaka nikahakikisha nimemwona ndiye.
Tunaweza kusema
amefufuka ndio.
Naitwa Inoti, ni binamu wa marehemu. Marehemu alikuwa amegongwa maeneo ya Ngarenaro. Alipogongwa tukapigiwa simu. Tukaambiwa kwamba kuna ndugu yenu amegongwa, kuna ametaja nyumbani kwenu. Mdogo wangu akaenda kumwangalia. Akakuta alikuwa hajafariki bado, alienda kufia Kaloleni. Mdogo wangu akaenda kuangalia mochwari, wakamkuta ni yeye. Tukamwandaa, tukaenda tukamzika Olgilai.
Mliangalia mwili kabisa?
Kabisa, tumeangalia ni mwili ni wa kwake, na hata akiagwa hapo alikuwa mwili ni wa kwake, tukamzika. Leo mtoto wa dadangu anafanya kazi huku mjini, akakutana naye. Basi akamng'ang'ania, akamwambia subiri hapa hapa mpaka niite ndugu nyumbani waje wakuone, maana hawataniamini kama nikiwaambia nimekuona na utaonekana. Basi wadogo zangu wakatoka hapa na binamu zangu wengine wakaenda wakamleta, yuko hapo nyumbani.
Mlikutana?
Huyo mtoto alisema alikutana naye tu akiwa anapita.
Robert.
Ni kweli ulizikwa?
Sijazikwa.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa Ngarenaro.
Unafanya nini?
Ndio napita nikakamatwa na mtoto wa nyumbani. Nikang'ang'aniwa hapo, nikabebwa gari ndio nikaletwa mpaka hapo nyumbani. Sasa hivi ndio naambiwa. Tunaenda tu kijiji hata eneo unakaa. Maana sio mimi yake.
Nakueleza
Sio mimi.
Sio mimi
kabisa.
Kama unavyoona hapa ni idadi kubwa ya watu ambao wamefika katika uwanja huu mara baada ya diwani wa eneo hili kuambia waje hapa kukusanyika kwa ajili ya mtu huyo ambaye inadaiwa ya kwamba atakuja hapa wananchi wamuone, lakini mpaka tunapoondoka eneo la tukio mtu huyo bado hakuweza kuletwa kutokana na sababu za kiusalama ambazo familia ilidai kwamba haiwezi kumleta hapa. Na kama unavyoona wananchi bado wako hapa wakiwa wanasubiri ili kuweza kufahamu, je, mtu huyo ambaye anadhaniwa kwamba amefufuka atafika hapa au la. Na tutaendelea kufuatilia ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea au taarifa zozote kuhusiana na tukio hili la kushangaza ambalo limetokea katika eneo hili la kata hii ya Kiutu iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha. Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.